Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu wamezungumza mengi, hususani katibu wangu elimu na malezi kazungumza pale, mtendaji wetu wa kata dadangu Sekela, lakini baadaye Mheshimiwa Meya naye akazungumza ni namna gani serikali ya awamu ya sita inavyofanya kazi nzuri, lakini pia mwenyekiti mstaafu wa wazazi na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Mzee Kakiziba naye alikazia baadhi ya mambo kwamba wazazi tunakwenda vizuri, na hilo ni neno ambalo kimsingi tunapaswa kujipongeza na kujipigia makofi kwamba tunadili na shughuli ambazo kimsingi tunapaswa tudili nazo katika kuhamasisha masuala mazima yanayoendelea katika jamii. Swala la ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto ni swala ambalo tunalo na tunapaswa moja kwa moja tuendelee kulisemea katika kila hatua. Hali ya kiukatili kwa manispaa imekuwa ni kubwa sana. Mwaka jana peke yake, kwa taarifa ambazo zilitufikia sisi, zaidi ya watoto 108 walifanyiwa ukatili wa kijinsia. Na hao ni watoto ambao kimsingi waliokwenda kujitokeza, taarifa zao zikatufikia, tukapata taarifa. Kwa kuna kundi kubwa la watoto au la wazazi wanaoficha taarifa dhidi ya watoto wao, wanakwenda kumalizana kienyeji. Sasa ukiangalia sasa hivi Morogoro inazungumza sana kwamba ndio tunaongoza kwa vitendo vya kiukatili dhidi ya watoto. Sasa sisi kama jumuiya ya wazazi tuna wajibu wa moja kwa moja kuhakikisha kwamba jambo hili tunakwenda kulisimamia na kukemea. Watoto wanabakwa, wanalawitiwa na wengine wanabakwa na kulawitiwa. Trendi yake imekuwa nyingi sana. Sasa sisi kama wazazi tusimame kukemea hiyo hali, na lazima tutoe elimu dhidi ya watoto wetu, lakini na familia zetu majumbani. Wako wageni wanakuja kututembelea majumbani mwetu, tukihisi kama ni wageni wema kwa sababu ni ndugu zetu, lakini mwisho wa siku wanakuwa sio wema. Anakaa siku ya kwanza nyumbani, siku ya pili, siku ya tatu, nashangaa mtoto anakwenda anambaka, sababu analala na mtoto. Utakuta nyumba bana namba vitatu, namba viwili, utakuta bana mgeni lala na mjomba wako huko. Kumbe mgeni analala naye huko alipotoka mjomba ameshaharibu au anatambia fulani fulani. Mzazi anakuja kustuka, mtoto ameshaharibika, na baadaye anaingia kupata maradhi ya HIV na maradhi mengine. Kimsingi mtoto yule anakosa hata raha ya kusoma. Anapokaa na wenzake anakuwa ni mtu mwenye kujitenga na ajihisi vizuri. Na baadaye ndio haya anakuja kuzaa, tunakuja kuzalisha watoto ambao ni mashoga, na baadaye inakuja kuwa ni shida ambayo kimsingi haileti faida katika taifa letu. Kwa hiyo tukiwa kama wazazi tuna wajibu wa moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunatoa elimu dhidi ya watoto wetu. Amekuja mgeni nyumbani kwako, vyumba vyako ni viwili au kimoja au ni vitatu, mgeni yule wakati mwingine unaweza ukajiongeza tu kwamba hata sehemu ya kwenda kulala nyumba za wageni ukampangia akakaa, ili uokoe kizazi chako na familia yako. Wengine sio watu wazuri, japo ni ndugu zetu.